Tumeleta hapa, tumeanzisha tume, tumetengeneza, kwa mfano nimetaja humu frameworks zaidi ya 14 ikiwemo ya digital economy na kadhalika. Tungekuwa ni serikali ya ajabu sana, ningekuwa ni waziri wa ajabu sana kuwasukuma Watanzania kukimbia kwenye haya mambo ya digitali bila kuwa na frameworks ambazo zinatuongoza. Tutagongana, tutalipeleka taifa letu kwenye hatari. Na hapa naomba nipokee ushauri wa dada yangu Sichwale. Nikueleze ukweli. Sio kwamba tumekuwa hatukusikii, lakini hatuwezi kuwapeleka hawa vijana mahali ambapo hatuna frameworks za kisheria. Na ndio kazi tumekuwa tukifanya kwa miaka miwili mitatu hapa toka wizara imeanzishwa. Na nataka nikwambie hawa majirani zetu, kutangulia sio kufika. Tanzania itakwenda mahali pazuri. Tutawafikia na tutawapita, kwa sababu wengi wameenda bila hizi frameworks. Nataka nikuhakikishie tuko salama, na vijana wa Kitanzania watuamini, wabunge mtuamini. Frameworks hizi zikikamilika ziko loaded na tumeanza kuzitekeleza, tumeanza kuimarisha taasisi, tutakwenda vizuri. Niaminini, tuko salama. Na ndio maana kwa bara la Afrika Tanzania ni ya pili kwa usalama mtandaoni. Kwa nini? Kwa sababu hatukurupuki, tunakwenda hatua kwa hatua na tutafika, tuko salama. Mheshimiwa Naibu Spika, ninakubaliana na hoja ya Mheshimiwa Eric Shigongo, na mimi nimekuwa nikisema mara kwa mara, Watanzania, wazazi wa Kitanzania, msiwaachie watoto wenu walelewe na mitandao, siko salama, tunaharibu kizazi chetu. Na ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, hapa nimesema mwaka huu wa fedha tutakwenda kufanya mapitio ya sheria ya usalama mtandaoni, kurekebisha mambo mawili makubwa. Moja, kuwalinda watoto na mitandao. Na nitawaomba wabunge wakati wa utunzi wa sheria hii, kila mmoja hapa mzazi, tushirikiane tuwalinde watoto wetu. Hata huko walikoanza, wameanza kuzuia watoto wasiingie kwenye mitandao kwa sababu hawako salama. Tuwapeleke kwa break, tuone namna ya kwenda. La pili kubwa tutakalolileta kwenye hiyo sheria ni namna ambavyo mtandao unaweza kutumika kwenye masuala ya ugaidi ili tuilinde nchi yetu. Kwa hiyo mambo mawili, usalama wa watoto mtandaoni na swala la mambo ya ugaidi. Sheria hiyo tunaileta katika mwaka huu wa fedha, tuipitie kwa pamoja. Nakubaliana na hoja ya namna ambavyo tunaweza kutumia miundombinu ya mawasiliano ya kampuni tofauti wakashirikiana kwa ajili ya kutoa huduma. Nchi zote za wastaarabu hivi ndivyo wanavyofanya, na mimi nakubaliana na nyie. Nimechukua ushauri wenu. TCRA wako hapa, wakae na makampuni ya simu, tulimalize hili jambo. Tupunguze watu kutembea na simu 5, 6, 7, hakuna sababu. Unaweza kuwa na laini moja ukatumia mnara wowote unaokuta, ili mradi ni mnara wa mawasiliano, Watanzania wanataka kuenjoy huduma. Nakubaliana na nyinyi na tutakwenda kufanya. Swala la waandishi wa habari. Waandishi wa habari wako salama chini ya mikono ya Rais Samia. Ni wakati wake ambapo tumeshuhudia uhuru mkubwa. Tumepanda kutoka nafasi ya 43 mpaka nafasi ya 96 na 97 kwa wakati mmoja, haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Na yeye ndio ambaye anatuvuta shati mara kwa mara akisema, Nape, wapeni uhuru, zungumzeni, wapeni ulezi badala ya kuwa polisi wao. Na hili linakwenda salama. Niwahakikishieni wanahabari, yale yaliyobaki tulikubaliana, wacha tukamilishe sera, tutakwenda kushughulika nayo. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ninakubaliana na ushauri kwamba umefika wakati kwenye bajeti tuwe na asilimia fulani inatengwa maalumu kwa ajili ya vyombo vya habari. Maana bila publicity hii hamtakwenda, tutapata matatizo. Kwa hiyo ni muhimu tutenge fedha, kwa sababu hata hizi fedha zinazodaiwa zilitengwa, hawakulipa. Na mimi nashukuru sana, Waziri Mkuu ameelekeza, Naibu Waziri Mkuu ameelekeza na Rais ameelekeza.
Na niwaahidini wabunge, tutasimamiana kuhakikisha madeni ya wanahabari yanalipwa ili vyombo vya habari visife. It is unfair, tuna vijana wameajiriwa kule, tusipowalipa maanake wale vijana watakwenda barabarani. Mimi nakubaliana na nyie waheshimiwa wabunge, na nadhani kuna haja ya kuwa wakali kidogo, hasa wa taasisi ambazo zinaona kama vile hizi huduma ni za bure. Kuna watu wanafanya kazi, kuna watu wanatoka jasho, kuna vifaa vinatumika, kuna uwekezaji umefanyika, kuna kodi zinalipwa. Kutowalipa ni uharamia ambao hatuwezi kukubali. Na mimi nakubaliana na nyinyi, twendeni tuwalipe, tusonge mbele. Mengine Mheshimiwa Naibu Spika, tumeyachukua, ni ushauri tunaufanyia kazi. Waheshimiwa wabunge, naombeni tupitishe kwa kauli moja bajeti yetu, wacheni tukawatengenezee Tanzania ya kidigitali. Ninawaelewa, wizara hii ndiyo future ya nchi. Ninaelewa matumaini mlionayo, ninaelewa wajibu wetu kwa Watanzania. Tutawapa kile mnachokitaka, tutawaunganisheni, tutahakikisha wote ambao wako nje ya mfumo wa uchumi wa kodi wanaingia ili tugawane huu mzigo. Nipitishieni hii bajeti tukawape raha. Nipitishieni hii bajeti tukaitengeneze Tanzania ya kidigitali. Nimesimama kwa unyenyekevu kuwaombeni yale maombi niliyoweka mbele yenu kidogo kabisa. Nyie nipitishieni, nitawaletea matokeo makubwa. Na mkishamaliza kupitisha, jioni tukutane tucheke pale Dodoma Carnival. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.